هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu, mafunzo yetu fi sirati sayyidil mursalin, ya kuweza kukumbushana kuhusiana na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tunaingia katika somo la 13. Somo letu la leo litahusu halatul arabi qabla alislam, hali ya Waarabu walivyokuwa kabla ya kuja kwa Uislamu. Waarabu walikuwa wakiishi katika hali gani? Maana yake tunaona kwamba baada ya kuondoka Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, watu wakafuata, lakini baadaye athari ya dini ikapotea, watu wakaingia katika ujahilia. Kwa hiyo katika hali ya Waarabu walivyokuwa kabla ya kuja kwa Uislamu walikuwa katika hali gani? Shekhe anasema kana al-arabu qabla al-islami mushrikin, walikuwa Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu walikuwa ni washirikina waliokuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaabuduna al-asnama, walikuwa wakiabudia masanamu, wayuqaddisunaha, na walikuwa wakiyatukuza. Walikuwa wakiyatukuza sana masanamu, na walikuwa wakiitakidi na kuamini kwamba masanamu haya ndiyo miungu yao. Hiyo ndiyo hali waliokuwa nayo. Sambamba na hilo, wakanu yaktuluna auladahum, na wakawa wanawaua watoto wao, khaufa minal jui, kwa hofu ya kuogopa njaa, walfaqri, na ufakiri. Walikuwa na itikadi kuona kwamba kuwa na watoto katika idadi fulani kunaweza kupelekea kwamba maisha kuwa magumu, wakawa wanafanya hivyo. Ndiyo fikra zao, mitazamo yao waliokuwa nayo katika ujahilia. Kwa hiyo ikawa moja kwa moja ikawa wanawaua watoto wao, khaufa min aljui wal faqr. Wayudfinuna banatihim wa hunna hayatu, na wakawa wanawazika watoto wao wa kike hali ya kuwa watoto hawa bado wako hai. Wanafanya hivyo khashyata al-ari wal-aibi, kwa kuogopa fedheha na aibu. Katika zama za jahilia ilikuwa wanaona aibu mtu kuweza kupata mtoto wa kike, na katika aya kama ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, wakati anapopewa habari ya kwamba tayari mke wake kajifungua mtoto wa kike, basi uso wake husawijika kabisa, husawijika kabisa, yani hafurahii kitendo hicho. Kwa hiyo ikapelekea ikawa kwa wao ni aibu, na ikawa wanawazika watoto wao wakati wakiwa wako hai. Wakanu mutanafirina mutashajirina, na wakawa wao wenyewe ni wenye kuchukiana wao kwa wao na ni wenye kugombana wao kwa wao. Yuharibu ba'dhuhum ba'dha, wakawa wanawapiga vita baadhi yao kuwapiga vita wengine, liauhal asbabi, kwa sababu za kipuuzi tu. Hiyo ndiyo hali waliokuwa nayo Waarabu kabla ya kuja Uislamu. Hapa tunajifunza katika somo hili jinsi ya hali ya maisha ilivyokuwa, ujahilia ulivyotanda, na kwamba tunaona kwamba Uislamu ndiyo uliokuja kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo usemi wowote ambao kwamba unapandikizwa na maadui ya Uislamu kusema kwamba Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke, hilo sio kweli, bali Uislamu ulimkuta mwanamke akiwa katika hali mbaya kabisa, watoto wa kike wakizikwa hali ya kuwa wako hai, lakini vile vile mwanamke alikuwa harithi na madhila mengine, udhalilishaji mwingine ambao ulifanywa dhidi ya mwanamke. Uislamu ukaja ukamkomboa. Lakini pia kitu tunachojifunza kwamba Uislamu ni nuru, Uislamu ndiyo mkombozi wa watu wote. Uislamu ndio uliokuja kuwatoa watu katika maisha ya kinyama na kuwaweka katika maisha halisi ya kibinadamu. Tunapaswa kuweza kuuthamini Uislamu wetu aina makunna, popote pale tunapokuwa. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.